Mambo vipi mtazamaji wa Mashushi TV, karibu sana kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa mwana michezo wako Aliwatan Super Defender, unaweza kuniita reporter wa Mashushi TV Musa Shabani. Leo tumeweza kumtembelea shabiki wa Young Africans Makame. Tunaenda kuzungumza naye mengi ya kimichezo, hasa zaidi tukitazamia mchezo wa marudiano pale Chamazi Complex tarehe 30, Young Africans dhidi ya Al_Merkhei, ambapo Young Africans tayari ana mtaji wa magoli mawili ambapo waliweza kuanzia kule Kigali Rwanda. Makame bana, habari za sasa hivi?
Poa, mambo vipi?
Safi bana. Bana, natumai kwamba mtazama mechi ya kwanza unaweza kuitazama na Young Africans tayari mna mtaji wa magoli mawili. Pengine tukianzia katika mechi ya tarehe 30 Young Africans na Al_Merkhei, pengine Young Africans iwe sehemu gani, yani sehemu gani wawe makini sana kwa wapinzani?
Wale ndio wanatakiwa wawe makini wale Al_Merkhei, kwa sababu wao ndio wako nyuma kwa magoli mawili. Sisi tunaongoza kwa magoli mawili, kwa hiyo tulichokifanya kule Rwanda Kigali ndio hicho hicho tutakifanya hapa, kwa sababu hamna umakini mwingine tena labda cha kuongeza. Wafanye kama walivyofanya Rwanda. Al_Merkhei ndio inatakiwa wawe makini, lakini sio Yanga. Yanga tuna mtaji wa magoli mawili, haimaanishi game imeisha. Tutafanya kile tulichokifanya kule, hata kama kuwahimiza wachezaji ni kuwahimiza wafanye kile walichokifanya Rwanda. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo unaweza kusema sio wanahitaji umakini. Hapana, walichokifanya Rwanda ndo wakifanye basi.
Lakini pia kocha wa Al_Merkhei pia ameweza kujinadi na kusema kwamba anawapa pongezi nyinyi timu kubwa Afrika, lakini ameweza kutamba na kusema kwamba hawatakuja kinyonge, mvua ya magoli lazima ishukie pale Azam Complex.
Najua kama hawatakuja kinyonge kwa sababu wamepata muda mwingi wa kujiuliza, wamepitia ile mechi makosa, lakini na kocha wetu pia naye amepitia makosa tuliyofanya kule Rwanda. Tulifanya makosa mengi, tulipoteza nafasi nyingi, hatukuzifanya zikawa magoli, tulitengeneza nafasi hatukufunga zote. Kwa hiyo nafikiri kocha wa Yanga Gamondi atakuwa anafanya kazi ya kusisitiza au ya kuelekeza namna ya kubadili nafasi kwa magoli. Ndio kitu ambacho kinafanyika kwa sasa hivi. Tupate magoli mengi zaidi ya yale tuliyopata kule Rwanda. Kwa hiyo nafikiri maandalizi ya timu yetu yako vizuri, wachezaji wanafanya mazoezi kuelekea hiyo game dhidi ya Al_Merkhei. Mimi najua kwa uwezo wa timu yetu tutashinda.
Kipi bora hasa zaidi? Watu wamekuwa wakizungumza sana mitandaoni kwamba falsafa ya Nabi na Gamondi kama kuna utofauti, kwa sababu Gamondi yeye anatengeneza kila mchezaji apate nafasi, akipata nafasi afunge, lakini kwa Robertinho yeye ilikuwa ni kila mechi uwanjani lazima cha muhimu yeye ni pointi tatu. Pengine kipi ambacho ni bora zaidi hasa katika mechi za kimataifa, kwa maana ya pointi tatu na kila mchezaji afunge?
Umezungumza makocha watatu, Nabi, Gamondi na Robertinho.
Hapa wawili nimezungumza
Umemsema Robertinho. Hem, cameraman nisaidie, hajamsema Robertinho?
nimesema Miguel Gamondi na Nabi.
Na Robertinho umesema. Okay. Wote ni makocha wawili wazuri na kila kocha alikuwa na kipindi chake. Kipindi cha Nabi kilikuwa bora sana, ndio maana tuliweza kufika fainali na tulikaribia kuchukua ubingwa wa Africa CAF Confederation. Lakini pia hichi ni kipindi kingine na nafasi nyingine ya Miguel Gamondi ambaye naye anaweza kukifanya alichokifanya Nabi. Nabi ni kocha mzuri, ndio maana alipoondoka tuliumia, tunamheshimu. Alitufikisha sehemu ambayo hatukuwahi kufika. Lakini pia ukimwangalia Gamondi naye anatamani kutufikisha sehemu ambayo hatukuwahi kufika. Inawezekana kabisa. Inawezekana tulifika, lakini ni zamani sana, hatua ya makundi CAF Champions League. Kwa hiyo tunaamini anaweza akakifanya kile alichokifanya Nabi. Nabi alifanya kitu ambacho Yanga hatujawahi kukifanya. Lakini Gamondi ana kazi ya kufanya kile Yanga ambacho tumewahi kukifanya. Hatua ya makundi CAF Champions League mara ya mwisho ilikuwa ni 1998. Anataka akakifanye sasa. Anaweza kwa sababu tuko mbele mguu mmoja. Makundi bado mguu mmoja upo nje. Kwa hiyo nafikiri kila mtu ni bora kwenye karia yake. Falsafa za Nabi ilikuwa anategemea sana mshambuliaji mmoja ambaye ni Fiston Mayele. Lakini falsafa za Gamondi inategemea sana viungo ambao viungo wote wanakuwa ni hatari pindi wanapovuka mstari wa katikati, au uwe kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji, wanabadilika roho wakivuka ile upande wa mpinzani, inakuwa ni hatari. Kwa hiyo Unaweza kuona kila mtu na ladha yake na kila timu na ladha yake. Lakini kwa uhatari mimi naona Yanga ya Gamondi ni hatari zaidi.
Sehemu gani ambayo ni hatari zaidi sana ambapo unaona?
Eneo la ulinzi, eneo la kati, lakini pia na ushambuliaji. Wote wamekuwa ni hatari sana, wanashirikiana kwa kila kitu. Ulinzi alindi peke yake Baka, ulinzi alindi peke yake Mwamnyeto. Viungo washambuliaji wanarudi chini, mastrika wanakuja kusaidia. Kwa hiyo unaweza kuona timu ina ushirikiano. Nyuma wanakuwa wote, kati wanakuwa wote, mbele wanakuwa wote. Kwa hiyo ni timu ambayo haikabiki kirahisi. Hauwezi ukajua unamkaba nani unapocheza na Yanga. Hicho ndo kikubwa.
Pengine zaidi sasa kwenye mechi hii tarehe 30 mnaenda na hamasa ya Aziz Ki Day, na mechi iliyopita mlikwenda na hamasa ya Max Day. Pengine kwa Aziz Ki pengine labda ndo anatazamwa zaidi sana katika mechi ya tarehe 30 kubadilisha matokeo.
Ni utamaduni wetu. Kwa miaka hivi karibuni tumekuwa na tuna celebrate yani labda muonekano wa mchezaji. Tumefanya hivyo kwenye muone, tumewahi kufanya hivyo hata kipindi tukiwa na hali ngumu. Kama unaweza kukumbuka Mwinyi Zahera, tulishawahi kufanya naye kumuunga mkono niseme. Tulivaa vipensi pale uwanja wa Mkapa. Ya wote tulimuunga mkono kwa ile staili yake. Tumewahi kufanya kwa Max Nzengeli. Tulifanya vile. Na sasa ni zamu ya Aziz Ki. Anastahili kufanywa hivyo na wachezaji wengine itafuata kina Pacome. Ya tutafanya hivyo. Kama kuna siku kuna mchezaji ananyoa upala, tutanyoa upala fresh kwa ajili ya kumfanya ajisikie fresh.
Wewe mwanangu, bleach itaondoka siku moja.
Yeah, of course kama kutatokea kuna mchezaji ana bahati mbaya, bahati nzuri hatuna mchezaji anayenyoa.
Inaonekana kama wewe umejipanga kabisa kwa sababu Pacome anapaka bleach. Kwa hiyo kama ikifika Pacome Day wewe ina maana ni haupate tabu kabisa.
Hii sasa haiwezi kuwa kidogo. Kama ni Pacome na maana kichwa kizima. Yeah, tutakuwa tunapaka kichwa kizima. Yeah, siku ikitokea Mwamnyeto atakapokuwa anaonekana na sisi tutakapoonekana hivyo hivyo. Yaani tuna appreciate wachezaji wetu. Kwa sababu wao ndo chanzo kikuu cha furaha, kwa na sisi tunaendana nao, na sisi tunafurahisha kwa namna moja ama nyingine. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo, ni ubunifu mzuri kwa wasemaji wetu na viongozi wetu ambao wapo kwenye upande wa digital, lakini mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Yanga Ali Kamwe anafanya kazi nzuri, anafanya vitu vinavyoendana na usasa, mpira wa kisasa. Kwa hiyo ni jambo zuri kiukweli, tunafurahia sana kama mashabiki, lakini tunafurahi kama wanachama, hata wachezaji nafikiri wanafurahi kuwa na vitu kama hivi ambavyo vipo, na hata timu ya kuwafanya hivyo watu ipo, wachezaji wapo. Kwa mfano kama labda upande wa pili Simba watamfanyia nani? Sasa labda una celebrate kwa staili ya mchezaji gani? Ukimwangalia Kibu wote mtakuwa inatakiwa mfuge rasta. Sasa itakuwaje hiyo? Haiwezekani. Ya, ukiangalia labda si nani Onana wote wavae eleni kweli, huwezi kuvaa eleni.
Nana labda sasa mapenzi tu.
Hawezi, sio kweli. Yaani unavaaje eleni? Labda kama ukitaka kusherehekea nao wavae eleni, Onana day. Wasuke nywele wavae eleni, maisha yaende, kupanga ni kuchagua tu.
Yeah. Bwana, Young Africans msimu huu inaonekana katika sehemu ama usajili mnaofanya ni 100%. Pengine sasa katika michuano hii watu wamekuwa wakiwatofautisha nini na Simba kwamba wakizungumzia timu zote mbili kwa maana Simba na Yanga. Young Africans klabu bingwa msimu uliopita walikuwa shirikisho. Young Africans unaitazama vipi katika michuano ya klabu bingwa?
Kwanza ni michuano ambayo tunaitaka, ni michuano ambayo tuko naitamani kwa sababu ndio michuano mikubwa Afrika ukiangalia, na ni mikongwe kwa sababu ukiona huku ndo kuna timu kubwa. CAF Champions League ni sana UEFA Champions League. Kwa hiyo tunatamani kuwa kwenye michuano mikubwa na tunatamani kuandika historia kwenye michuano ambayo mara nyingi tumekuwa hatuiwezi, lakini mwaka huu tumeamua kwamba tunaweza kwa sababu sisi tumeshaamua. GSM amewekeza hela nyingi, uongozi wetu wakiongozwa na Engineer Hersi Said wamefanya usajili mzuri kabisa na kamati zote, wamesajili benchi la ufundi zuri. Kwa nini sisi mashabiki tusijitoe kwa timu yetu kuhakikisha kwamba kwa hali na mali Ni lazima tuende makundi. Kwa mashabiki tuko tayari, najua na wachezaji wako tayari. Sisi viongozi, mashabiki, sisi mashabiki, viongozi, wachezaji wote kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha kwamba timu iende hatua ya makundi, na hicho ndo nachokiona msimu huu, lazima tutafanikiwa.
Pengine sasa michuano ya kimataifa Young Africans kuna tofauti mbili, kuna kupambana na kushiriki. Pengine Young Africans hapo unaweka katika kundi gani, kwamba inapambana ama kushiriki, kwenda kushiriki tu?
Tunashindana, hatupambani, tunashindana. Sisi ndo timu ambayo inaogopwa zaidi Afrika na ndo timu ambayo inafuatiliwa zaidi Afrika. Kwa hiyo kama tunafuatiliwa, ni lazima tuwe na kitu cha ziada na sisi cha kujiongeza ili tuendelee kwenda mbele. Sisi tumekwenda kushindana na tunautaka ubingwa wa Afrika. Hatuna chochote ambacho tunakitaka sisi kwenye michuano hii. Hatutafuti umaarufu, hatutafuti kujulikana, sisi tunajulikana kutoka zamani. Kilichobaki ni kuleta vikombe kabatini. Kama Tanzania tumepata wala, tuna makombe 29. Kila mtu anajua tunatafuta la 30. Azam Federation tumebeba, si Mapinduzi tumechukua, Mangao ya Jamii kibao tumebeba. Bado makombe ya Afrika ndo tunayataka kwa sasa hivi. Hatuna kingine wala hatuna kitu tunataka zaidi ya hayo makombe ya Afrika kwa msimu huu.
Tukimalizia kabisa la mwisho mwisho, pengine neno la kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi ya tarehe 30 na ushauri wako hasa katika benchi la ufundi wa Young Africans, kipi ambacho kilikosekana mechi iliyopita na mechi hii basi inabidi wakiboreshe zaidi?
Amna. Mimi nataka kile kile kilichofanyika Rwanda kifanyike tena. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kilikuwa pungufu kiongezeke, labda magoli. Ya, kwa sababu sisi tunapenda kusherehekea magoli matano. Kwa hiyo tuta celebrate kama wakifunga matano itakuwa bonge la furaha, lakini si yeah, of course kama itawezekana watupe, lakini kama haiwezekani wafanye kama kile kilichofanywa Rwanda kule.
5G mnahitaji pia.
Ni kitu kizuri, tutafurahi na tunapenda.